Interview ya Diamond Platnumz ilimuonyesha akiwa analia na akimlilia marehemu Dida. Though kuna watu walimwataki na kusema kwa kama mnafiki na vitu kama hivyo, kwa nini asinge cancel show akaenda msibani. Kwako wewe, nilikuwa nisikia neno lolote kutoka kwako.
Na niwaonye watu wanaokaa kwenye mitandao ya kijamii, linapokuja swala la msiba, kila mtu ana maumivu ya nafsi yake, namna mtu alivyokuwa naye karibu. Na ukiona mtu anakutukana wewe unaumia kwenye msiba, hajapata msiba. Ukiona wewe unalia, mtu anakutukana sema huyu naye anajicholesha, anajishaua, hakupatwa. Ukipata msiba huwezi kuinua mdomo. Kikubwa nimuombee Mwambino, nimpe subira wakati huu mgumu, kipindi hiki kizito cha kuondokewa na moja kati ya wafanyakazi wake bora. Alikuwa na real love. Mimi Dida nimekaa naye muda mfupi, lakini nilikuwa naona alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Mwambino. Kwa hiyo nimwambie tu kipindi hiki awe na subra, wamuombee sana dua marehemu. Kulia haisaidii zaidi ya kumwombea dua. Ukimtaja jina lake sema Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Najua Mwambino hajajua dua, nitamuelekeza. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Ukimwombea dua hiyo na ukasoma na ikhlas, utakuwa umefanya jambo muhimu kuliko kumlilia. Lakini najua maumivu ya kuondokewa na mtu uliompenda, lazima utaumia na pengo lake halitazibika. Na kwa heshima ya namna marehemu dada yetu Dida alivyoishi na Mwambino, kwa heshima ya dada, ningewaomba kampuni ya redio hiyo wangekisimamisha kile kipindi, watete jina lingine kwa heshima ya Dida. Lile jina lingewekwa kama kumbukumbu, lisitumike tena la kipindi, kwa heshima yake. Watakuwa wamemheshimisha na jamii itakuwa imeheshimisha. Waje na jina lingine ambayo itakuwa imemuenzi na kumheshimu zaidi. Hiyo nimemshauri, nimewashauri management, kwa sababu sio watu wote wanakuwa na thinking capacity beyond the boundaries, ili kutengeneza mentality na kutengeneza mioyo kwa wafanyakazi wako, namna wanavyowajali. Kile kipindi kitengwe siku maalum, kile kipindi kisimikwe, alafu kiletwe kipindi kingine ambacho kitakuwa na character wengine, wale waliokuwepo wataongezewa wengine, basi wafanye kazi. Hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana, na ikiwapendeza, kila tarehe ambayo marehemu alitangulia mbele yake itumike kama kumbukumbu ya kuenzi mazuri yake kupitia chombo hicho. Kwa hiyo Mwambino management, bodi ya wakurugenzi na wawekezaji, na wapeni pole sana kwa kuondokewa na mfanyakazi wenu, kuondokewa na mpendwa wenu. Mungu awape subira. Tunatakiwa mfahamu sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tuseme amin, lakini tumuombee mwenzetu dua kule alipo apate shufaa, kwa sababu atalipwa kwa yale aliyotenda duniani na atachuma kwa yale aliyotenda duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafa'u bihi, elimu yenye manufaa. Tunaona alikuwa anatumia kipaza sauti kuelimisha jamii kwa kadri ya uwezo wake, au walidan swaliha, au mtoto mwema. Ya mwisho, au sadaqatul jaria, swadaka yenye kuendelea. Hatujui kama sadaka yenye kuendelea alifanya, Allahu aalam, yeye na Mungu wake. Lakini mtoto tunajua na mtoto mwema atafuata maadili, maana yake mamake atachuma. Kuhusu ilmu, alikuwa anatoa elimu kupitia chombo cha habari. Kwa hiyo kikubwa tuzingatie jamani, tutende mambo mema. Dunia tunayo, lakini tusijisahau, tutende mambo mema. Kwa Waislamu, Mwambino, acha kuvaa misalaba. Dunia umri wetu mfupi, siku tulizoishi ni ndogo sana. Leo dada, kesho pengine mimi, kesho kutwa wewe. Je, uko tayari kuondoka kutangulia mbele yako ukiwa na msalaba wakati sio imani yako? Sijasema msalaba kwa Kristo sio nzuri, ni nzuri kwa yeye mtoto wa Kiislamu. Je, utatamani utangulie mbele yake uwe na madeni?
Okay, sawa. Ndugu yako yupo nchini Marekani, Baba Levo, na moja ya kitu mimi naamini wewe ni mmoja wa watu ambao mna roho nzuri sana, lakini pia wengi walikuwa walichukizwa na yale maneno ya watu kwa you guys hamko sawa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye press ambayo Baba Levo aliifanya alisema kwa wewe ni mmoja wa watu ambao Ulikuwa unamkunjia sana ili asiweze kupata vibali vya kusafiri na vitu kama hivyo. Is it true? Iko hivyo.
Mimi nimeshakwambia huwezi, kwa mwenye akili ndogo anaweza akafikiria hivyo, lakini kwa mwenye akili ya kufahamu mimi nina ukubwa gani kuizuia balozi isitoe visa ya mtu? Yaani nina mamlaka gani? Wao wana sifa na vigezo vyao. Eti mimi niseme balozi msimpe visa? Yaani kwa akili ya kawaida ni balozi ambaye anateuliwa na rais wake, mimi nimpe mamlaka? Utakuwa ni ujinga huo.
Na balozi wa Marekani.
Che, hizo ni akili wanafanya watoto wa darasa la 7, wa 4, low learners ambao thinking capacity zao ndogo. Mimi sina mamlaka hiyo. Mimi naishi kwa mujibu wa sheria, katiba ya nchi inavyotaka, kila mtu, na hizo balozi zinafanya kazi kutokana na katiba na sheria walizojiwekea.
Na moja kitu alikisema kuwa kuna maneno alikuwa anayozungumza sana kipindi ambacho
She hawatoi, taasisi ya balozi haifanyi kazi kwa maneno ya mitandaoni. Yaani ingekuwa balozi, serikali au taasisi zingekuwa zinafanya kazi kwa maneno ya mtaani, mimi ningepata kazi serikalini? Na kuuliza, ningekuwa nafanya kazi za serikali? Ningekuwa nafanya kazi za mataasisi, makampuni makubwa kama Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, Uji Safi, makampuni makubwa nayafanyia kazi. Ingekuwa nasikiza maneno ya mtandaoni. Kuna mtu anatukana zaidi yangu? Mimi Mwambino anishindi kwa kutukana. Natukanwa kila siku matusi 10,000. Ingekuwa nafuata kazi maneno ya mtandaoni, mimi nisingepata kazi. Au ingekuwa riziki nagawa na watu wa mtandaoni, mimi ningekuwa maskini sasa. Ingekuwa riziki nagawa, mimi ningekuwa maskini. Kwa hiyo ni maneno tu ya wakosaji. Mtu unaona huna cha kuongea, unaamua utafute content uongee basi. Lakini hakuna taasisi inayofanya kazi kwa maneno ya mtandaoni. Usipojiandikisha nikichaguliwa utanisikiliza? Kwa hata hiyo sehemu yako unaokaa, kama kuna kiongozi umtaki, kajiandikishe ili usije kumchagua. Usipojiandikisha kura zitakuwa nyingi, utalia mkiwa. Utatafuta mchawi nani? Kwa hiyo nawashauri vijana, kajiandikisheni. Kigamboni nimpongeze sana Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, she's doing very nice job. Kigamboni nzima nimeambia 80% yote imejiandikisha. Bado wachache ambao walitoka nje ya Kigamboni saizi wanarudi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana. Mimi niko hapa, nimekuja kula na familia yangu. Niko na Riyama Ali, niko na Mariam Kitosi. Riyama Ali ndio mtangazaji aliodumu kwenye ndoa yake muda wote na furaha. Mnajua hicho? Nyie mnajua? Riyama mnayemjua ndio mwanamke ambaye anakadumu na mumewe na furaha muda wote.
Sio kudumu tu, furaha.
Furaha. Na Riyama, nataka wasanii wengine muige Riyama. Kwenye maisha wasanii tunakuwa busy sana. Chagua siku zako hizi. Riyama amechagua siku zake hizi. Hizo ni za yeye, za mume wake amezidedicate. Jumanne na Alhamisi. Riyama Jumanne na Alhamisi humpi kazi akafanya. Hizo amezidedicate kwa Rio. Mpaka yule bwana kuna muda anaandika mashairi ya hip hop Jumanne na Alhamisi, akamwambia ndio akili inatulia. Sasa mkimpata Riyama muulize siri ya Jumanne na Alhamisi ni nini? Kwa nini alichagua Jumanne na Alhamisi? Riyama kachagua Jumanne na Alhamisi. Ukimpigia simu hapokei, na kama akipokea sauti inakuwa sio ya Riyama tuliozoea. Ana Twitter. Mtafuteni Rio, mumewe Riyama, muulize ulimloga kitu gani Riyama? Atakwambia uchawi alompa Riyama. Nyinyi mnahangaika huko, mnaenda kwa mnani kwa uchawi anao Rio. Uchawi katulia yule mtu. Riyama ana block DM ya tajiri. Kuna tajiri yuko Mburahati, kam DM kaambia nakupa eneo, kakataa. Rio ana nini? Kampa nini? Muulizeni Rio, we umempa nini Riyama? Na Riyama ataambia kwa nini umechagua Jumanne na Alhamisi, zina siri gani? Kama amwamini mpigeni Riyama saa 12 Jumanne au Alhamisi, uone sauti tutakayotoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.